Shina. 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 Yewomi anenyiruwa. Yewomi anenyiruwa. Kyambahu yai muoloru. Kyambahu yai muoloru. Yewomi anenyiruwa. Yewomi anenyiruwa. Lawasoro anenyiruwa. Lawaka anenyiruwa. Kyambahu yai muoloru. Kyambahu yai muoloru. Shina. Shina. Anenyiruwa lanye. Anenyiruwa lanye wakana wasoro lanye mwane ruwa. Ruwanye modoru namchadoi. Cha lanye. Ruwa zunengie mbora. Nazunengie mlinga mchafoka siwa kuja kide makyaro. Mlinga foke loda, foke utanyoda. Mlinga muharami, ewomi. Fukono samuhuda yadu, lukoja maruhu, lukapala kando, lukoja na soho.
Historia ya umangi wa hapa Machame. Mangi Shangali Ndeserua alizaliwa mwaka 1841 na baada ya kubatizwa akiwa mtu mzima aliitwa Yakobo Mushi. Alirithiwa umangi na baba yake Ndeserua Mankinga akiwa bado kijana mdogo sana, yaani akiwa na miaka 13, na ilibidi iwe hivyo kutokana na kwamba baba yake Ndeserua Mankinga alipotea kwenye mazingira ambayo hayakufahamika na kipindi kirefu mno. Pamoja na mwongozo wa baba zake, aliendelea kupata maoni, ushauri wa maadili na uwezo wa kutawala sehemu hiyo ya Machame. Baada ya hapo akaja akachukua mtoto wake aliyekuwa anaitwa Mwitori Abdeli Shangali ambaye alizaliwa mwaka 1903, ambaye alijaliwa kuwa na ndoa ya mke Nkasumali Amen, na walijaliwa watoto 11. Alitawazwa kuwa mangi wa Machame kuanzia mwaka 1922 mpaka 1949. Baada ya hapo alimrithisha Mangi Gilead Abdeli Shangali kuwa mangi wa Machame ambaye alitawala Machame hadi tulipofikia kupata uhuru wa Tanganyika mwaka 1961. Mangi Gilead alipo fariki dunia alimwacha mtoto wake ambaye tunategemea kusimikwa leo, naye ni Bwana Gilbert Gilead Shangali.
Wakadonapo kaichombe odoi. Wakasoka. Wakanya mlinga. Mlinga fumuharami.
Wamachame wamepata mangi mpya kijana,
Fukono samuhunda yadu.
na ni furaha tupu. Sasa nakukabidhi kiti cha ufalme wa Kichaga, sio mfalme wa Uingereza, mfalme wa Kichaga, kufuatana na mila zetu na desturi zetu. Nakupa hiyo lorika iwe kikalio chako wakati umechoka, umetumikia wananchi, umewatolea shida zao, na wewe umejisalimisha kwao kwa kukaa, kupumzika na kuongea na raia zako.
Anenyiruwa wa mahoma, anenyiruwa na wa oru, anenyiruwa
Na kuvisha ili koti liwe ni alama ya utawala wako.
Moto anenyiruwa wa horombo, anenyiruwa wa morangu, anenyiruwa wa kilema, anenyiruwa wa kirua, anenyiruwa.
Sasa ninakukabidhi huu mkuki, ni kwa ajili ya kulinda jamii inayokuzunguka na unayoiongoza.
Chiyonyi kapenye mlolo.
Kamenikabidhi hii ngao nikupe Mangi, ili iwe ya kukuzuia wewe wakati unavyopambana na adui yeyote yule. Na kukabidhi hii ngao ikutunze wewe na pia itutunze sisi kwa kushindana na wale.
Wakati unapopumzika utumie chombo hiki tunaita shimoke.
kujipepea upate hewa baridi. Karibu.
Lwane ruwa lanye.
Mangi, tunakukabidhi sinia hii ili wananchi wote wakija kwako hii sinia ijae chakula. Wakitoka pale wameleta matatizo yao, lakini wao wameshiba. Wakiondoka pale mambo yawe mazuri. Mangi, asante sana.
Unapokuwa kiongozi unatakiwa utengeneze moyo mmoja kwenye viwiliwili vingi. Yaani watu wote hawa wawe na moyo huu mmoja. Kwa hiyo ukitengeneza mioyo ya watu ukaifanya iko pamoja, mapenzi yatatamalaki baina yao. Na sisi viongozi wa dini itakuwa mmetusaidia pia kuwa na waumini waliokuwa bora. Ila kwa kuwa tunaye Rua, tunajua ya kwamba uongozi atakaoufanya, atakaouongoza kiongozi wetu utasimama kwenye maadili na atawaongoza watu wake kuwa watu wamoja. Umma mzima uwe na moyo mmoja, na ndipo atakapofanya kazi zake kwa utulivu na uadilifu.
Tumeshuhudia kutawazwa kwa Mangi wa Machame, Mangi Gilbert Giliard Shangali. Ni tukio la kihistoria kwa walio wengi. Kutawazwa kwa Mangi wetu wa Machame leo ni jambo ambalo litaendelea kukumbukwa na vizazi vinavyokuja. Kwa tendo hili la kutawazwa kwako, tunakumbushwa kwamba kila jamii ina desturi za kiuongozi, kila jamii ina mila na desturi zilizo njema, lakini vile vile mila na desturi zilizo mbaya. Ninakupongeza Mangi kwa kutawazwa kwako. Wewe kwa tendo hili umefanywa kuwa kiongozi mkuu wa kimila wa Wamashami. Wewe ni alama na utambulisho wa taratibu, mila, desturi za Wamachame. Huu ni wajibu mkubwa. Nipende kukutakia baraka za Mungu kwamba mila zilizo nzuri, desturi zilizo nzuri za Wamashami uzisimamie, na wewe mwenyewe uwe mfano wa hizo mila njema na desturi njema.
Salamu za pongezi kwa Mangi wa Machame iliyotokea leo tarehe 14 mwezi wa 12 2024. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kilimanjaro, ndugu yangu Nurdin Babu, Mheshimiwa Mangi Gilbert Giliard Shangali, waheshimiwa viongozi wote wa serikali ngazi ya mkoa, wilaya, mabibi na mabwana, ninawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Chifu wa Machame, ambaye naweza kumuita mtoto wangu, ninaomba kutumia nafasi hii kukupongeza kwa kuteuliwa na kusimikwa kuwa chifu wa Machame. Nawapongeza ukoo zote 52.
Ambazo zimehusika katika mchakato huu. Utaratibu na maandalizi hadi kumalizika zoezi hili linamalizika kwa ufanisi mkubwa. Tukio hili ni la heshima kubwa kwa jamii ya watu wa Machame, wana Kilimanjaro na Watanzania na Waafrika kwa ujumla. Ni heshima pia kwa utamaduni wetu.
Awali ya yote, ningependa nitoe shukrani zangu za dhati kwa Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuwepo hapa leo katika tukio hili kubwa la kihistoria katika jamii yetu ya Machame la kunisimika kuwa Mangi wa Machame, nikipokea kiti hichi kutoka kwa baba yangu marehemu Mangi Gilead Abdel Shangali. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa unyenyekevu mkubwa na mbele ya umati huu leo tarehe 14 mwezi wa 12 2024, ninapokea wajibu huu mkubwa wa Mangi wa Machame kwa unyenyekevu na upendo mkuu, na kwamba ninawaahidi kuwa Mangi mtumishi na nitatekeleza wajibu wangu bila ubaguzi. Ee Mwenyezi Mungu, naomba unisaidie. Nashukuru.
Tumempata Mangi wa Machame ambaye hakika ni kijana mzuri, kijana mwenye weledi, msomi ambaye atashirikiana na serikali kuwaletea maendeleo. Nitoe rai kwa wanajamii wote kumuunga mkono kiongozi wetu mahiri ili aweze kutimiza majukumu yake ipasavyo. Niwashukuru sana Mangi Gilbert Shangali, hongera sana. Mungu akutie nguvu ili utufanyie kazi yetu vizuri. Wananchi wangu wa Kilimanjaro, asanteni sana kwa kunisikiliza.
Luane rua, luane mnurua, luane rua lanye, luane rua, uzike mbonyi, bonsaru siwicho wicho, seana satana, luane rua lanye, ruanya modoru, ruanya modoru, namchadoi, shinanyi, shina.
Makoka nukeri ponuka, fufura kiparu ilunda. Makoka nukeri sangara, muchinyiko wa ramsele. Machaka dhuke amba chamecha, chamecha oh chamecha. Wasoro chamecha, chamecha oh chamecha. E wandu wakachamecha, chamecha oh chamecha. Chamecha, chamecha oh chamecha.
Wandu wose sati wamlihiye ikusala ura udefunga wonyi. Wandu wose sati wamlihiye ikusala wore numba ne kari. Nulemura na shiwamba na wachaka wekeyamba koroku.